Kwa Azam tunawapongeza Azam kwa sababu wameenda kupata matokeo kwenye uwanja mgumu sana. Mimi mwenyewe wamelifanyia surprise.
Na sio uwanja mgumu tu, wakiwa pungufu Yanga akiwa kamili.
Hacha kwa unajua Chagamba, kadi nyekundu ya Yoro Diaby nilitegemea kadi nyekundu nyingine kwa sababu ukimwangalia Imidi, ushanielewa?
Refa akamwambia iko huku. Ilikushinda.
Na kitu ambacho Chagamba kilichosababisha Azam anifunge mdomo goli tatu. Yaani Chagamba ukimwona mtu yoyote anabisha Yanga haijashuka. Umeona? Katika vikombe ambavyo Yanga alikuwa anagombania, vikombe vingi sasa hivi kashapotea. Anasukumwa, mashambulizi yake aanzie mbali. Chagamba vile vile kaonesha bado ana hatari. Kaenda kupiga assist pindi ambayo Ibrahim Bacca anaurudisha ule mpira.
Ndio.
Chagamba alijua Diarra ipo karibu sana. Ushanielewa?
Akajua kwa sababu muda wote ule Diarra alikuwa anachezea juu.
Ehe. Ehe. Na ukija kuangalia alikuwa anaamini ule mpira ikaupiga ukiwa na speed. Magoli kama yale Chagamba, yani yanatokea sana. Rio Ferdinand alishaleta shida mbele ya Van der Sar mechi na Aston Villa.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia kwa mchezo wa leo, man of the match kwangu mimi ningempa Allan Okello.
Kwako
Simvunjie heshima Himid. Goli la pili anaopata Yanga, kabla tujalizungumzia goli la pili anaopata Azam. Chagamba linafanana na goli la kwanza.
Yanafanana vile vile.
Umeona eh?
Cross.
Na upande ule ule na mpigaji ni yule yule Allan. Huu ni mtazamo wangu mimi.
Sawa, swali langu la mwisho. Kwa nini Young African ukitaka kumfunga mechi za karibuni lazima umtwange goli nyingi?
Ah, Chagamba.
Yaani mara ya mwisho tumeona dhidi ya Dodoma Jiji.
Na ndo naona sasa hivi umeona moja la anguko kubwa sana la Yanga msimu huu. Kwa sababu Yanga ana misimu minne mfululizo. Hajawahi kupoteza mchezo wote. Si Maxi wameingizwa maseka wawili.
Wanazuia Allan Okello,
Unamuingiza Depu, unamuingiza una Prince Dube.
Depu pamoja na Dube.
Hatari Chagamba afu mpo pungufu.
Nasema Azam au Yanga wamejivunja.
Yanga, wewe kama kujivunja angejivunja ndani ya dakika 90.
Maana kuna maneno yanasemekana mtaani. Au asingerudisha zile goli.
Yaani ile chuma ya pili kapigwa
Leo ilikuwa ni siku pekee ambayo kwenye vitabu vya kumbukumbu itaandikwa ya kwamba yalipatikana magoli matano ambayo yote hayo matano yalikuwa yakihusisha vichwa peke yake. Yaani wale wanaotumia miguu leo haikuwa bahati yao kabisa. Ila ukipiga heda imo, sio upande wa Young African lakini sio upande wa Azam FC. Ni rasmi ya kwamba Mzizima Dabi ndio fainali ya FA 2025 2026, Simba akimkaribisha Azam FC. Na nisisahau kuambia kwamba KingBet wanakupa mara 150 ya dau lako iwapo timu moja tu itachana mkeka wako. Na hiyo ndo KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Hapa namaanisha kwamba umebetia timu 10, 9 zimetiki, moja imechana. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubiria tu muda, dau lako linarudishwa mara 150. Usisahau pia tuko na Serenity Sauna. Hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yanayoongeza nguvu kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, wakiwa na huduma tofauti tofauti, lakini ile pendo ambayo naipenda mimi ni sauna ambayo hii inaniondoa taka mwili pamoja na kuniondoa sumu mwilini. Lakini kwa wale wapenzi wa massage, scrub pamoja na stima pia zinapatikana Serenity Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi. Twende Ride hivi sasa inapatikana Dodoma pamoja na Morogoro. Wakazi wa maeneo hayo mna uwezo wa kuendelea kufaidika na ofa kabambe, lakini pia na umakini, usalama, haraka na unafuu wa usafiri kutoka Twende Ride. Unachotakiwa kufanya ili uwe mmoja kati ya jamii ya Twende Ride, unatakiwa udownload application ya Twende Ride, alafu baada ya hapo unatakiwa ujiunge ama kujisajili uanze kufaidi huduma nyingi nyingi za Twende Ride. Na muona mbele yako hapo ni Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Tumetoka kushuhudia mungi kali, tulikuwa tunapelekwa, ilikuwa hivi tuyaone matuta. Lakini Miraji, kabla hatujaenda mbali, umeona Ten Below? Ten Below umeona?
10 Below la familia Chagamba.
Ten Below ujio mpya.
Kuna jambo kubwa sana, kuna jambo kubwa sana linakuja ndani ya 10 Below.
Sawa, tunawaacha hivyo kwamba kuna jambo kubwa linakuja kwa 10 Below, lakini tumetoka kushuhudia mchezo wa nusu fainali, Azam akimkaribisha Young African pale CCM Kirumba Mwanza. Matokeo ni 3-2, Azam akiondoka na magoli matatu, lakini Young African akipata goli mbili. Cha ajabu zaidi ni kwamba magoli yote yamepatikana kwa mfumo wa vichwa. Yaani imo ukifanya imo, ukipiga mguu nje, ukipiga mguu kadaka. Lakini nisisahau kuambia kwamba kwenye kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima tunaendelea kuwakumbusha ya kwamba ukihitaji kushiriki kwenye kampeni yetu, unachotakiwa ni kitu chepesi zaidi ya kwamba wewe unachotakiwa wewe ni kutumia nambari 0769 43 49 67, jina Miraji Hamisi mara moja. Hapo moja kwa moja utapata maelekezo, utapata maelezo, lakini vile vile ndo namba ambayo inapokea mchango. Nikukumbusha kwamba hiyo ni Vodacom ama ni M-Pesa.
Bado tuko chini sana kwenye michango baada ya kuwapelekea kodi ambayo ilikuwa ikiwasumbua kituo cha Safina pale Tuangoma Kigamboni. Kwa hivi sasa tunahitaji kwenda na kile ambacho tunaenda kuwatembelea na kuwapa faraja. Miraji mara moja Che Guevara nyuma ya kamera nikiwa na Ramadhani Micharazo. Hata hajui kama giza limeanza. Ashachanganyikiwa. Miraji, dakika 90, dakika 120 za mchezo wa nusu finali kati ya Azam akimkaribisha Young Africa. Tumeiona Mzizima Dabi ndio finali inayokuja. Lakini namna ambavyo mchezo wenyewe ulivyokuwa, kipindi cha kwanza kiliisha kama vipindi vyote vinavyokuwa, huku Azam akiongoza goli moja. Lakini kuna kitu tumekiona leo mpaka tukawa tunaulizana mimi na wewe. Kwani Azam walikuwa wana shida gani?
Chagamba. Inabidi tukubali. Ili ni anguko.
Ni anguko.
La Yanga msimu huu.
Ili ni anguko la Yanga msimu huu.
Unajua Chagamba, kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunaongea lakini tunakubali kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanamkimbiza Yanga, Ndio.
ndio? Ndio.
Raundi ya kwanza hawakuwa vizuri, lakini raundi ya pili wamejitafuta vizuri.
Ndio.
Kipindi hicho Yanga raundi ya kwanza karata zake kachanga vizuri, si ndio?
ndio,
Ingawa pointi zake hazikufanana na msimu uliopita, lakini hawa ambao walitakiwa wakae juu walikuwa chini zaidi ya Yanga, Kipindi ambacho wanaamka
zaidi ya Yanga mwenyewe. Yanga alishajitafuta,
ndio naona sasa hivi umeona moja la anguko kubwa sana la Yanga msimu huu, kwa sababu Yanga ana misimu minne mfululizo hajawahi kupoteza mchezo wote CRDB.
Ndio kwa mara ya kwanza baada ya kumfunga.
Na ukiangalia ile mechi unaona kabisa Chagamba kama Yanga, si ndio?
Alistahili kupoteza.
Wangekutana na timu nyingine zaidi ya Azam inashambulia kwenye njia zote tatu, ile mechi 120 isingefika Kweli Chagamba, hawakuwa makini nyuma, kati, hata kwenye kushambulia.
kabisa. Yanga hakuwa na umakini kwenye kukaba,
Sijui unanielewa?
Ndio.
Na Azam hivyo hivyo hawakuwa makini nyuma, kati, hata kwenye kutumia nafasi.
Ndio.
Ushanielewa? Unaweza Chagamba ukajiuliza mara moja unaongea hivyo, lakini Azam imepata goli tatu.
Ndio, na
mimi siwezi kukataa kama Azam hakupata goli tatu.
Ndio.
Lakini Azam angekuwa makini zaidi ya goli tatu, kwa sababu kipindi Azam anaongoza goli moja, Azam anabadilisha mchezo. Ushanelewa? Na ukija kuangalia Chagamba, mbona dakika bado Azam anabadilisha mchezo?
Ukisema kubadilisha mchezo unamaanisha nini?
Azam akipata goli anakaba vibaya, anashambulia vibaya.
Kama katolewa mchezoni yeye, kama kafungwa yeye.
Sijui unanielewa? Ndio maana nikakwambiaje Azam akiwa yaani angekuwa makini, hii mechi alikuwa na uwezo wa kumaliza dakika 90 Kwa goli nyingi sana, kwa sababu Yanga alikuwa anacheza vibaya zaidi kuliko Azam.
kwa goli nyingi tu.
Ushanelewa? Na ukitaka kuamini, Yoro Diaby anachukua kadi nyekundu dakika 68.
Ndio.
Dakika 68 kwa ubora wa Yanga sisi ambao tunaufahamu kwa misimu iliyopita.
Kwa goli tano.
Wewe Chagamba wewe.
Zile zilikuwa tano.
Wewe Chagamba wewe. Lakini vile vile Chagamba tunarudi kwa Azam, tunawapongeza Azam kwa sababu wameenda kupata matokeo kwenye uwanja mgumu sana. Mimi mwenyewe wamenifanyia surprise.
Na sio uwanja mgumu tu. Wakiwa pungufu, Yanga akiwa kamili.
Hacha kwa kwenye pungufu. Yaani mimi mwenyewe wamenifanyia surprise Azam kupata matokeo pale. Wawe pungufu, wawe wameenea. Yaani Chagamba mimi Azam nilimpa 2% tu kwenye 100 kupata matokeo pale CCM
Kirumba. Yanga alipewa 98.
98 Yanga nilimpa pale CCM Kirumba. Haki ya Mungu Chagamba, wala nisiwe mnafiki.
Ndio.
Azam mimi mwanangu kanifunga mdomo.
Kakufunga mdomo.
Kwa sababu nimempa 2 hata 10 haijafika. Nimempa 2.
Na kakufunga mdomo kwa sababu hata mwenyewe kazi ilikushinda.
Na kitu ambacho Chagamba kilichosababisha Azam anifunge mdomo, goli tatu.
Goli tatu.
Alafu akiwa pungufu. Anafunga ndani ya dakika 90, anafunga kwenye 120. Sijui unaelewa Chagamba. Anafunga kipindi cha kwanza, anafunga kipindi cha pili, anafunga kipindi cha nne.
Cha nyongeza.
Kipindi cha nne. Kwa sababu cha tatu dakika 15 za kwanza.
Haya, kwanza leo bado tutaendelea kumuita Azam dogo janja.
Azam dogo janja jina hilo lipo pale pale.
Wakati kakusaidia kumpiga mkubwa
Na mimi sisi yoyote. Chagamba, sisi yoyote. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, umeiona hii finali. Hii finali ni ngumu kuliko tungekutana na Yanga.
Sawa, tuzungumze kiuhalisia. Dakika 90 Yanga walikuwa na makosa yapi ambayo yamesababisha kuruhusu? Ujue kumfunga Yanga tu goli tatu tu. Goli tatu maisha ya kawaida kumfunga Yanga goli tatu. Goli tatu dakika 90.
Chagamba, cha kwanza Yanga hawakuwa makini, umeona? Hawakuwa makini kwenda kuziba nafasi sehemu ambazo Azam anapitia. Cha kwanza, Azam kipindi cha kwanza alikuwa bora sana upande wa Pascal Msindo. Alikuwa bora sana upande wa Pascal Msindo. Ukimwangalia Idinado, Pascal Msindo jinsi walivyokuwa wanapishana, unaona kabisa muda wote tatizo linatokea kule juu.
Ndio.
Yanga hawakuwa bora Umeona, kwenda kuliziba lile pengo.
Ambao muda wote
Cha pili, hata ukija kuangalia Chagamba pale kati, Azam kabla hajapata goli, unamwona kabisa Himid Mao jinsi alivyokuwa anacheza. Umeona Yaya bin Zaidi the Brazilian, unamwona kabisa jinsi alivyokuwa anacheza kwenye eneo vile vile ya kiungo. Azam alienda kusukumwa watu wawili wasipishane. Chagamba, mchezo ulioisha Shemli Abedi, umeona kwenye eneo la kiungo upande wa Yanga, Chagamba lile eneo limeenda kujirudia tena. Umeona CCM Kirumba. Yaani Yanga kaenda kucheza tena ovyo kwenye eneo la kiungo. Tulivyoona Shemli Abedi mbele ya Fountain Gate, si ndio? Fountain Gate wakafungwa kwa makosa ambayo ya kujitakia wenyewe.
Wao wenyewe.
Lakini ingawa wameruhusu goli mbili, lakini Fountain Gate wakanatengeneza nafasi kuliko Yanga. Ikabidi Yanga waende kuingiza midfield mbili za ukabaji. Chagamba lile eneo limeenda kuonesha tena kama bado
Limejirudia tena.
Duke Abuya na Mudathir Yahya hawakuwa vizuri kwenye hii michezo miwili. Ushaelewa? Ndio maana ukimwangalia Himid Mao, ukimwangalia James Akaminko, nani, ukimwangalia Yaya bin Zaidi, walikuwa bora sana katika eneo la kiungo. Ushanielewa? Ndio maana Himid Mao alikuwa anapishana na Yaya bin Zaidi kwa sababu Yaya bin Zaidi ana sifa mbili. Ni mchezaji ambaye ana sifa kwanza ya kukaba na kaba kwa utulivu, vile vile ni mchezaji ambaye anao uwezo wa kuchezesha timu kwa utulivu vile vile.
Sawa sawa.
Ndio maana Himid Mao kipindi ambacho Azam ameikamata dimba, Himid Mao alikuwa anaenda kuongezeka pale katika eneo la juu. Maana ndio maana hata lile goli alilofunga sio mpira wa kutenga.
Anasubiria Wameenda wenyewe.
Maana yake Himid Mao alikuwa anaruhusiwa vile vile na Yaya bin Zaidi sogea, kwa sababu Duke Abuya na Mudathir Yahya hawakuwa bora kwenye kupishana. Maana yake wangekuwa bora ungewasukumiza wawili wawe madifidi wawili wa kukaba. Sasa kutokana hawajawasukumiza chini, Azam kukabia chini, si ndio? Hawa wawili walikuwa wanatembea. Maana yake Himid Mao na Yaya bin Zaidi, ndio maana walikuwa rahisi kwenye kupishana.
Nenda mimi nibaki.
Ndio maana unamkuta Himid Mao anaenda kufunga goli la kwanza, yupo ndani ya boksi la Yanga.
Kama ni mshambuliaji.
Unaweza ukasema Gift Kitambala bora.
Kaingia pale.
Kaingia pale. Cross inatoka pembeni huku kwa Pascal Msindo, chuma inaingia kati. Umeona Ngita anaenda juu, anaidondosha Himid Mao. Himid Mao anamalizia.
Miraji, kati ambaye anatangulia na yule ambaye anarudisha goli, yupi anakuaga bora zaidi?
Anairudisha goli.
Basi Yanga alikuwa bora zaidi, lakini goli la mwisho likamshinda kumalizia.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Yanga akirudisha goli unakuta takriban dakika 10 15 anaochukua mchezo, si ndio? Lakini anakuwa hana yale makali ambayo umeona sisi tunayafahamu. Hana makali kipindi ambacho kipindi ambacho anataka kuchomoa goli, kwa sababu Yanga akitaka kuchomoa goli ndo anakuwa makali zaidi kuliko kutaka kuongeza goli. Sijui unanielewa hapo, umenielewa eh?
Ndio.
Sasa Azam walikuwa wanachokifanya wao kipindi ambacho washapata goli, Azam walikuwa wanapotea kwenye shepu yao ya uchezaji.
Kama hawako mchezoni.
Unamkuta Himid Mao, Yaya bin Zaidi wanakuwa watu wawili kwenye kukaba. Na hata vile vile kwenye kukaba wanakabia chini, unaweza ukasema hawa watu wawili ni namba 4 na namba 5. Ndio maana mipira mingi umeona Yanga kwao ilikuwa ina hatari mipira cross, kwa sababu walijua mipira ya kati, cha kwanza uwanja uruhusu, cha pili ukija kumwangalia Yaya bin Zaidi na ukimwangalia Himid Mao walikuwa bora sana kwenda kufunga, umeona kufunga pale kati, manake Yanga wasipite katika ile mipira yao ya kukimbia. Lakini hawakuwa bora kwenye mipira ya juu. Hawakuwa bora kwenye mipira ya juu. Ndio maana magoli yote waliofungwa cross inapigwa mbali.
Inapigwa mbali.
Sijui unanielewa? Mimi kama ningekuwa kocha wa Yanga, Chagamba sikufichi. Yaani mimi hata mpira wa kati ningesema ikeni golini, yaani unyanyuke.
Lakini Miraji, kama ulichunguza, Diarra alikuwa anaonyesha mpira anaanzishia huku ili ipigwe cross.
Ya, unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja, si ndio? Unajua Chagamba, mchezo wa mpira ukiacha mifumo ya kocha, nyinyi wenyewe wachezaji mnatakiwa mjitambue.
Mjiongeze pia.
Kwa sababu nyinyi ndio mnaona kile kinachoendelea na mapambano ya mule, nyinyi ndio mnapambana kuliko sisi huku nje oya oya, si ndio? Sasa kuna kipindi nyinyi wenyewe mnatakiwa mjiongeze. Ushanielewa? Kocha anasema sawa, tupunguze gap kwa kupiga pasi fupi au kwa kupiga pasi ndefu, lakini mshaona kabisa hao wanavuja kwenye mipira cross.
Piga cross.
Kwa nini usitumie cross? Unaweza ukapiga cross ya kati, unaweza ukapiga cross ya pembeni. Yaani mimi nakwambia Chagamba, kwenye mipira yote ya juu Azam hawakuwa vizuri kwenye kuokoa.
Baada ya kupata goli la pili, Diarra alikuwa anaanzisha mipira pembeni ili mkimbize mpige ndani.
Nakwambia Chagamba, ukiangalia goli la pili anaopata Yanga, kabla tujalizungumzia goli la pili anaopata Azam, Chagamba linafanana na goli la kwanza.
Yanafanana vile vile.
Na upande ule ule na mpigaji ni yule yule Allan Okello. Sijui unanielewa? Na hata ukija kuangalia Chagamba, staili ya vichwa ile ile.
ni ile
Azam ana idadi nyingi ya kuokoa, Yanga ana idadi nyingi ya kushambulia.
Alafu inatumwa
Si ndio? Inatumwa hapo hapo na Yanga wanawini. Sasa kwa nini mfumo huo huo msitumie mkaimaliza mechi? Dakika 68 Yoro Diaby anachukua kadi nyekundu, na ukiangalia kadi nyekundu ni halali kwa sababu Prince Dube ndo alikuwa mchezaji wa mwisho, si ndio?
kabisa,
Yoro Diaby kaona kabisa mimi huyu, si ndio, nikitaka kushindana naye akili kashanishinda.
Na kama
Umeona anaweza kwenda kuimaliza mechi, na kishaimaliza mechi, tunaweza tukatumeisha tukatoka kwenye mchezo kabisa tukapigwa goli la tatu.
umeona
Subiri kwanza ni mombe Mungu, refa naye binadamu, Anaweza akanipa ya njano.
Kwa alikuwa anaomba Mungu.
Pale kaomba Mungu.
Yeye wa mwisho afa anaomba Mungu. Kilichotokea sasa. Refa akamwambia iko
Unajua Chagamba, kadi nyekundu ya Yoro Diaby nilitegemea kadi nyekundu nyingine kwa sababu ukimwangalia Himid Mao alikuwa anacheza kwa pressure. Yahya bin Zaidi alikuwa anacheza kwa
Alikuwa na njano. Wachezaji takriban wanne.
Takriban
Yoro hakuwa na njano.
Ile ya moja kwa moja.
Hao wengine walikuwa wanne.
Yahya bin Zaidi naye alikuwa nayo. Ushasoma. Kwa hiyo mimi nikategemea hapa kuna kadi nyekundu nyingine.
Zingekuwa mbili.
Kwa sababu kuna kipindi Azam, umeona, unaona kabisa hakuna kitu chochote unachokitegemea zaidi ya kwenda kutumia nguvu. Umeona? Zaidi ya kwenda kutumia nguvu na kwenda kwa push Yanga, maana yake kuwachezea faulo ambazo wewe unaweza kuzitafsiri za kawaida, lakini kwenye mchezo wa mpira vile vile ni faulo za hatari.
Ndio.
Unaona kabisa sasa hivi hapa inatoka kadi nyekundu.
Ndio.
Ndio maana ukimwangalia Ibenge anaenda kumpunguza Yahya bin Zaidi.
Akaona hizi kadi zishakuwa nyingi.
Aliona kabisa kadi zishakuwa nyingi.
Na pale anapochezea yeye.
Umeona, na ukija kuangalia huku nyuma kuna mwanamume mmoja kashapungua. Hawa walobaki hawa Watacheza kwa hasira, watapungua tena.
watapungua tena.
Bora nimpunguze mtu mmoja. Ndio anaenda kumuingiza pale Kanuti. Umeona Kanuti maana yake anaenda kumpunguza majukumu nani? Himid Mao. Maana yake yeye kwenye matukio ndo anatakiwa afike sehemu nyingi kuliko Himid Mao. Kwa sababu Himid Mao akienda kufika kwenye matukio sehemu nyingi inawezekana akaja kuchukua kadi nyekundu, kwa sababu kuna matukio mengine yanaweza akamshinda. Yakimshinda nini kinatokea?
Kadi nyingine.
Maana yake atalazimisha kucheza faulo. Sasa faulo zile zilikuwa zinaongozana, refa akikuonya, refa anakuchoka, Anakupa kadi ya njano ya pili na nyekundu inafuata.
Anakumalizia. Kaoge mapema. Miraji, wengi waliutabiri mchezo. Nimeona mtandaoni walitabiri kabisa kwamba huenda Azam akashinda huu mchezo. Wengi walitabiri.
Ndio.
Lakini mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Toka mwaka 2021 wewe ndio unamfunga Young Africa unachukua kombe.
Ndio.
Leo ndo anakuja kufungwa kwa mara nyingine tena. Na wewe mwenyewe ushasema hapa kati ya kwamba ukimfunga Yanga leo mtoto wa miaka miwili anaweza akaanza darasa la kwanza. Lakini tuzungumze kitu kimoja. Ni rahisi kupata ushindi wa Yanga kwa goli tatu?
We ngumu. Ngumu Chagamba. Ngumu kwa daraja la Azam kupata goli tatu afu wapo pungufu. Azam inabidi tuwasifu sana kwa sababu tuliwakatia tamaa. Katika watu waliowakatia tamaa mmoja hapo mimi, kwa sababu sehemu waliopelekwa kwanza sio salama, alafu ukija kuangalia Yanga na matokeo mazuri sana msimu huu mbele ya Azam.
Nje ya uwanja na ndani ya
Tumeona ligi, umeona Azam analazimisha suluhu ya kubebwa, tumeona kombe la Muungano Azam anachukuliwa, si ndio? Sasa ukija kuangalia katika CRDB unaona kabisa Yanga alikuwa anahitaji fainali kwenda kutupa sisi majibu, umeona, kwa sababu kuna maswali mengi sana tulimuuliza.
Kwenye dabi tatu
Kwa hiyo Yanga alitaka kwenda kutupa majibu kwenye fainali. Na ukija kuangalia unaona kabisa Yanga kweli alikuwa anahitaji fainali. Lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale. Yanga imeshuka.
Yanga imeshuka.
Yaani Chagamba ukimwona mtu yoyote anabisha Yanga haijashuka. Umeona? Katika vikombe ambavyo Yanga alikuwa anagombania, vikombe vingi sasa hivi kashapoteza. Yanga Muungano msimu ulioisha alikuwa ndio bingwa. Sasa hivi bingwa Simba. Umeona CRDB msimu ulioisha alikuwa bingwa yeye.
Alikuwa bingwa yeye.
Sasa hivi hayupo. Maana yake tunamtegemea bingwa Simba au Simba.
Au Azam.
Simba au Simba.
Yaani wewe Azam ushamtoa. Sawa, lakini Miraji tuzungumze kitu kimoja. Man of the match amekuwa nani? Himid Mao Mkami alistahili leo?
Unajua Chagamba, mara nyingi sisi man of the match tunamchagua umeona kupitia timu ambayo inaopata matokeo.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia kwa mchezo wa leo, man of the match kwangu mimi ningempa Allan Okello.
Kwako.
Simvunjie heshima Himid Mao. Najua alichokifanya leo, najua mapambano aliyoonyesha leo. Lakini Allan Okello ana max nyingi sana.
Kwa nini Allan Okello Miraji?
Chagamba ukimwangalia ni mchezaji ambaye alikuwa analeta usaidizi sehemu mbili. Eneo la kwanza alikuwa analeta usaidizi katika kukabia kati. Allan Okello leo kakabia sana kati kwa sababu aliona kabisa, umeona, katika ule upande ambao yeye yupo, si ndio? Wapo wachezaji wengi sana wa Azam wanaokimbia, mmoja wapo Iddi Nado. Kwa hiyo alikuwa anasogea sana katika eneo la kati kuja kukaba. Umeona? Na ukija kuangalia ndio mchezaji Chagamba alikuwa na hatari kuliko wachezaji wote katika eneo la mpinzani, maana yake katika eneo la kushambulia ni Allan Okello. Ukimwondoa Prince Dube. Ushanielewa? Maana yake kila mpira alikokuwa anaweka Allan Okello alikuwa hatari. Ndio maana ukija kuangalia Chagamba, Azam wamejitahidi sana mbona kumsukumiza Allan Okello, mbona mashambulizi yake yawe kwa mbali, asiwe karibu, kwa sababu anajua akiwa karibu ni mchezaji wa hatari. Anafunga vile vile akiwa karibu, anafunga hata akiwa mbali, maana yake akiwa kwenye target. Allan Okello mara nyingi anakufumua na anapiga on target, si ndio?
Anakufumua.
Allan Okello kipindi ambacho anasukumwa mashambulizi yake aanzie mbali, Chagamba vile vile kaonesha bado ana hatari.
Ndio.
Kaenda kupiga assist hizi, kaenda kupiga assist mbili.
Mbili za cross.
Na ukija kuangalia ukiacha assist, nenda kumwangalia Allan Okello kwenye msaada wa balance ya timu pale inaposhambuliwa.
Sawa.
Alikuwa analeta, kwa hiyo alikuwa na misaada sehemu hizi anakaba, anashambulia.
Mbili.
Kwa hiyo mimi ukiniambia kwenye man of the match, mimi Allan Okello simvunjie heshima Himid Mao, si ndio? Na wala simvunjie heshima yule aliyomchagua Himid Mao.
Ndio.
Kwa sababu huu ni mtazamo.
Ila mtazamo wako wewe.
Huu ni mtazamo wangu mimi.
Sawa, swali langu la mwisho. Kwa nini Young African ukitaka kumfunga mechi za karibuni lazima umtwange goli nyingi?
Yaani mara ya mwisho tumeona dhidi ya Dodoma Jiji 3-2.
3-2.
Tumeona leo tena 3-2. Yaani kwa nini lazima mfunge goli nyingi?
Alafu magoli kama anataka kufanana kwa sababu goli la Dodoma Jiji lilipigwa dakika za jioni.
Na hili pia
Na hili limepigwa dakika za jioni. Unajua Chagamba, magoli kama yale Chagamba, yani yanatokea sana. Rio Ferdinand alishaleta shida mbele ya Van der Sar mechi na Aston Villa. Mshabiki yote wa Manchester United atakuwa ananikumbuka, atakuwa anakumbuka hiyo kumbukumbu. Ushasoma. Kulikuwa kuna maelewano mazuri. Umeona Van der Sar na Rio Ferdinand. Ushanielewa? Wakaleta shida. Umeona Rio Ferdinand au kuwa mpira wa juu ulikuwa mpira wa chini. Rio Ferdinand anarudisha mpira, umeona, bila kuangalia Van der Sar kakaa wapi. Kumbe Van der Sar hayupo kwenye lile eneo. Umeona kashaondoka, anajua kabisa Rio Ferdinand anaondoka. Ushanielewa, kapishana nao. Umeona mpira watu tunaokota kwenye kamba. Kwa hiyo ukiangalia kipindi ambayo Ibrahim Bacca anaurudisha ule mpira, Chagamba alijua Diarra ipo karibu sana. Ushanielewa?
Ehe.
Na ukija kuangalia alikuwa anaamini ule mpira ikaupiga ukiwa na spidi Utawahi kufika.
utawahi kufika.
Umeona? Ndio maana Diarra kaja kustuka na kuta tayari Gift Kitambala Bola ule mpira kashaugusa.
Na mbaya zaidi Diarra alijua hii inaenda nje.
Chagamba ule mpira Chagamba hata Diarra ungempita, hata kama ungekuwa unaenda nje, Gift Kitambala Bola angeuwahi kwa sababu ulikuwa hauna spidi wa kumzidi Gift Kitambala Bola.
Ndio.
Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo Chagamba, mchezo wa leo ni nusu fainali ambayo tumeipata, ina stori kubwa sana kwa sababu ni magoli matano yote ya vichwa. Ushanielewa? Na ukija kuangalia ni nusu fainali vile vile Azam yeye ataikumbuka vizazi na vizazi kwa sababu kumfunga Yanga dakika 68, dakika 68 mchezaji wako mmoja tegemezi.
ndani ya miaka
Kwa sababu Chagamba ukimwangalia bwa mdogo Nuru, Nuru anamtegemea Yoro Diaby, ndio mchezaji ambaye mwenye uzoefu.
Ndio.
Unaona, ampange hapa, mpange hapa, sogea hapa, sogea hapa. Sasa yule mchezaji ambaye mwenye uzoefu ndo kashachukua kadi nyekundu.
Unabakiwa mwanafunzi.
Kinatokea vipi? Lakini pale anaenda kuingizwa mwanamume Lameck Lawi. Umeona ni mchezaji mzuri sana na alikuwa na msimu mzuri sana kipindi ambacho sisi tunamhitaji. Lakini tunamzungumzia Lameck Lawi kwenye matukio ya kushtukiza kwa sababu goli alofunga Lameck Lawi alishakutufunga sisi Mapinduzi.
Na ile ile kufanya hivi.
Mapinduzi unaikumbuka.
Mkasema kinyago mlitaka kichogenyie alafu kikawa Ile goli zuri
Hapo umefurahi, ushanielewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana umakini sana kwenye mipira ya kutenga. Yaani kwenye mipira ya kutenga Lameck Lawi ana umakini sana Chagamba.
Faulu.
Unamwona kabisa ni mchezaji ambaye Chagamba yani hapati nafasi. Lakini Chagamba unaweza ukasema kama anapata nafasi. Ushasoma Chagamba. Wale ndio wachezaji ambao wanaojitambua. Ushanielewa?
Kwa sababu
Maana yake kwenye uwanja wa mazoezi wanautumia vizuri wakati tamaa. Wanaamini ipo siku.
Ipo siku nitaonyesha.
Unajua unaweza ukajiuliza kwa nini Lameck Lawi anaitwa kwenye national team afu acheze? Si ndio? Lakini Chagamba unavyomwona Lameck Lawi kwenye hii michezo ambayo ya maamuzi, Chagamba mwenyewe unajiuliza kweli huyu anakaa benchi Azam?
Sababu ana utwanga.
Angalia utulivu kipindi ambacho wamepata goli la pili, ingawa Yanga wamechomoa, lakini angalia dakika walizocheza mpaka wanapata goli la tatu. Ushanielewa? Wanamzuia Pacome, umeona, wanamzuia Maxi, Wameingizwa maseka wawili.
Wanazuia Allan Okello.
Unamuingiza Depu, unamuingiza una Prince Dube.
Depu Dube.
Hatari Chagamba, afu mpo pungufu. Balaa.
Lakini Miraji, tofauti ya Azam na Dube bora imalizwe mapema.
Dube, Dube anatimiza majukumu yake.
Yaani wakikutana.
Dube sio Azam tu. Dube sio Azam tu.
Yaani sasa yani mechi ambayo Dube hajawafunga Azam ni ile ambayo imeisha 0-0.
Dube sio Azam tu. Unajua Chagamba, Dube ni mchezaji ambaye anakosa nyingi, anafunga nyingi. Ushanielewa? Lakini hana mfululizo hayo matukio. Ushasoma, anaweza akakosa mechi nne, si ndio? Ni mfululizo wa kukosa. Lakini anaweza akakusaulisha kwenye mechi nne, maana yake akafunga mechi nne. Huyo ndio Dube. Sio mchezaji ambaye kakosa leo lakini kakusaulisha mechi tatu au nne anafunga. Mastreka hao wamepita kina Fiston Kalala Mayele, wakina Meddie Kagere, wakina John Bocco. Mastreka tuliokuwa nao sasa hivi Chagamba kaukanikuvae.
Ikaushe, ivaliwe tena, kesho ivaliwe tena.
Ivaliwe tena. Ushanielewa? Kwa hiyo anapokutana na Azam anapowafunga, si ndio?
Majukumu
Utajiuliza, umeona kabla hajakutana na Azam kacheza michezo mingapi? Kafunga goli ngapi? Hizo goli za mfululizo sio za mfululizo. Kwa hiyo akikutana tena na Azam akiwafunga ndio mwendelezo wake ule ule, leo kakupa, kesho akupi, kwa sababu sio kila siku anakutana na Azam.
Ni kweli. Lakini mimi niwaambie ya kwamba kama kuna timu inahitaji pongezi nyingi zaidi ni matajiri wa Chamazi, Azam FC, kuukata mnyororo ambao Young African aliuanzisha 2021 baada ya kupoteza mbele ya mnyama. Leo hii anakuja kuukata Azam kutoka Chamazi kwa goli tatu wakiwa pungufu.
Chagamba, cha kuongezea, ningeambiwa nichague CCM Kirumba au Amani, mimi Chagamba nilihitaji matokeo ya CCM Kirumba yawe Amani.
Kivipi?
Yaani mimi nilihitaji Yanga akafungwe na Azam Amani, alafu CCM Kirumba Yanga ashinde.
Ah,
Kwa sababu mimi fainali lolote linatokea, kwa sababu mimi timu ya kupishana na Yanga sasa hivi mimi ninayo.
Unayo.
Tunaheshimu dakika 90. Ila timu ya kupishana na Yanga na kupata matokeo ninayo na sishangai. Si ndio? Lakini kitu ambacho kinachonishangaza, sidhani Azam kama atamfunga Yanga michezo miwili mfululizo. Kwa sababu Chagamba, sisi ubingwa wetu tunasubiri kadari ujue.
Hiyo tayari.
Tunasubiri kadari. Sasa kadari tulikuwa tunategemea matokeo haya angeenda kutokea Amani. Tungefurahi zaidi alafu Yanga angekuja fainali.
Bwana, mimi nisisahau kuambia kwamba nyuma ya kamera yuko Ramadhani Michazo, ndo aliyesababisha na giza lote hili. Mimi pamoja na Che Guevara bado tunaendelea kuonekana mbele ya kio chako. Usisahau hili kwa Touchline kutoka Finest Online alichokifanya Azam. Mimi binafsi nasema Azam au Yanga wamejivunja.
Yanga Wewe kama kujivunja angejivunja ndani ya dakika 90.
Maana neno anasemekana mtaani. Wasingerudisha zile goli.
Yaani ile Jumapili kapigwa dakika jioni ile 85 ile.
Wasingeshinda.
Wasingerudisha zile dakika zile. Bakari Nondo Mwamnyeto asingeka utosi dakika zile. Angejivunja. Yanga wala hajajivunja. Yanga fainali ilikuwa anaitaka kweli, kwa sababu Chagamba fainali ni mchezo wa mwisho, lolote linaweza kutokea. Ila mimi nakwambia ukweli Chagamba, tuna fainali ngumu kuliko na Yanga.
Lakini mimi na ushauri kwa wachezaji wawili. Kocha wa makipa amwangalie Zuberi Foba kwenye mipira ya cross za kutokea upande wake wa huku. Lakini kama kuna mtu anaweza akamshauri Djigui Diarra, akimalizana na mpira akasomee ukocha.